Suala Lailatul Qadri, Lailatul Qadri, Lailatul Qadri, Lailatul Qadri, ndio kila mtu yazungumzia kuhusu Lailatul Qadri. Tufanye, tuitafute kwa mambo gani? Twende msikitini mapema, tufuturu mapema, tuketi itikafu, twende umra, twende Madina. Ndugu zangu, tusitafute Lailatul Qadri misikitini fahasb. Sipo mahala pa kwanza pa kutafuta Lailatul Qadri, bali wengi henda misikitini na licha kupata Lailatul Qadri hata Naharul Qadri wasipate. Wajua, tunataka tuelewe ni nani aliyoitukuza Lailatul Qadri? Nani aliyoitukuza hii Lailatul Qadri? Imejitukuza yenyewe? La, ni Allah ameitaua, ikhtiyari yake. Ikiwa hii Lailatul Qadri imetukuzwa na Allah jalla jalalu, kuipata Lailatul Qadri ni kuyatukuza aliyoyatukuza Allah. Wewe keti msikitini, lakini ikiwa huna radhi za babako hupati Lailatul Qadri. Wewe shika miswahafu 10, ikiwa umemuudhi mamako huna cha Lailatul Qadri. Wallahi huna Lailatul Qadri. Nenda kasome mswahafu mzima ndani ya Alkaaba siku zote za Ramadhani, kwa ndia ingia. Lailatul Qadri haitafutwi kwenye vikuta za, kwenye pembe za kuta, hutafutwa kwenye nyoyo za wale ulioambiwa uwatende wema. Vipi wewe na wazazi wako? Kabla hujamwambia ya Rab, na kuomba huu ni usiku wa Lailatul Qadri, angalia yale aliyokuambia yeye huyo muombaye umeyatekeleza? Amekwambia wabil walidaini, utapata vipi Lailatul Qadri na wewe wazee wako huwatendee ihsani? Wazee wako huwajali, wazee wako huwatambui, wazee wako yani hawana thamani kwako wewe. Zunguka, piga mato usiku mzima, utafuta licha kuiona Lailatul Qadri, hata kuona nyota tu ya kawaida hutoiona. Lailatul Qadri itafute katika innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Ikiwa watakiwa wewe na muumini mwendani wako usiwe na chuki. Wewe watafuta Lailatul Qadri, wewe na ndugu yako hamjibizani salamu, uipati Lailatul Qadri. Hakuna Lailatul, haiyaumbwa Lailatul Qadri kwa watu aina hii. Rajulani mutakhasimani, watu wawili wamegombana, hakuna mfano kupata Lailatul Qadri watu hao, huwezi kuipata. Vipi wewe na ndugu zako? Lipi lilowafanya mugombane? Lipi lilowafanya mukatane? Lipi limewafanya mutengane? Kisha huyu uko huku atafuta Lailatul Qadri, tafuteni miaka na zikaka. Hakuna Lailatul Qadri ya watu hao. Lailatul Qadri itafute jirani yako mgonjwa, jirani yako maskini, jirani yako ameharibikiwa. Vipi wewe utamwangalia huyo jirani? Wallahi la yumin, wallahi la yumin, wallahi la yumin. Mtume aliapa mara tatu. Masahaba akamwambia khaba wa khasira man ya Rasulullah, huyo amepita patupu na amepata hasara, hana faida ya amali zake, ni mtu gani huyo? Akatwambia alladhi la ya'manu jaruhu bawaiqa, yule ambaye kwamba jirani yake haamini vitimbi vyake. Kila siku jirani sema, hey, wanangu, hey, tartibuni na huyo, hey, msinitafutilie bala, siyawezi maneno yake, siwezi zita zake, siwezi balaa zake, siwezi fujo lake. Haamini.
Lailatul Qadri yatafutwa katika kumuondoshea stress yatima, kumuondoshea stress mjane, kumuondoshea stress mgonjwa. Ni Lailatul Qadri utafutwa hapo. We kibri ni mi, kibri ni changu, jeuri ni yangu, simwangalii yatima, simwangalii mjane, simwangalii dhal haja, simwangalii dhal faqa, mwenye shida, wagonjwa wenye matatizo siwaangalii. Mimi nketizie Lailatul Qadri, ya Rabbi, Lailatul Qadri huipati. Lailatul Qadri hutafutwa katika silatul arhami, kuunga zao. Waloteta musitafute, fadhali mulale, fadhali ulale, lala ni bora kwako wewe. Wallah, huna cha Lailatul Qadri. Sayyidina Ali asema qati'u rahimi mal'unun wa immata wasatul Kaaba, mwenye kukata kizao melaaniwa hata akafa ndani ya Alkaaba, laana anayo. Yeye amekufa ndani ya Alkaaba lakini laana anayo. Subhanallah. Haya, kama utapata bahati hiyo, hiyo bahati hiyo kuingia kwenye Alkaaba nayo sijui itaitoa lini, labda kufa shibu, kufa ndani ya Alkaaba na laana unayo, basi kala itahidi kama utakufa shibu. Lailatul Qadri yatafutwa katika kurudisha dhulma. Una dhulma za watu, wallah, keti tu Maka ni ya itikafu hizi kumi la mwisho lote, lakini una dhulma, umemdhulumu ndugu yako, umewadhulumu wenzako mirathi, umewadhulumu wananchi wako, umewadhulumu sijui nani wako, jamaa zako, umewadhulumu, umewadhulumu, umedhulumu. Dhulma hata ndogo hauna cha Lailatul Qadri. Jamani, tusione tu Lailatul Qadri ni kwenda misikitini tu tukaswali tahajjudi. Alhamdulillah, inshallah na katika sisi tulipata Lailatul Qadri. Hey, fanya matezo eh. Ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi hiya aljanna. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia bidhaa ya Mungu jamani ni ghali, si mchezo. Bidhaa ya Mungu ni ghali, bidhaa ya Mungu ni pepo, haipatikani kwa rahisi, ni rahisi. Wa innahu la yasiru liman yasara Allah la, ni nyepesi Mtume atuambia, lakini kwa yule alomsahilishia Mwenyezi Mungu, kwa kuwa atafuata yale maelekezo. Lakini ule nao mazito, potelea mbali bwana, usitete, utajikosesha pepo, potelea mbali na nsipate. Lakini mimi afadhali kama siingii peponi mpaka mpatane na yeye nisiingie. La ilaha illallah. Na haijawekwa pepo ya waloteta, hakuna, haijawekwa pepo ya waloteta, kwa sababu peponi wanazana ma fi sudurihim min ghil, nyoyo ziwe safi. Ukiwa moyo wako si safi, hakuna nafasi ya pepo ya mtu huyo. Peponi nafasi iliyoko ya watu ambao kwamba ni clean heart, hawana chuki, hawana ugomvi, hawana kinyonge, hawana kinyongo. Wenye zinyongo ni huku, wa aqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatalawamun, shikana mashati, uone yote wewe, wewe, kwani nilikwambia unifuate mimi? Kwa la ilaha. Mpaka wengine watakao kuambia mabalu haula, wanani hawa? Sisi wenyewe dharubu za moto huku, na wao wamekuwa makelele, gaa hatuati tukaangalia moya tu. Wewe wawirisha wale waliotiwa seli tu, metiwa seli tu, metiliwa na mlevi huwapigia kelele kweli. He bwana, ila tuwate tuangalie ili moya na hiyo nseli. Sasa fikiria moto, la ilaha illallah. Tuwate we nawe, watamani wamshike koo wamwate mkavu kwa zile fujo wafanyiao, na nseli tu. Sasa we fikiria moto, sayasla naran dhata lahab, moto wenye kuroroma, kazi yake ndo kuroroma.
Narullahi almuqadatu allati tattali'u ala alafida, utausikia mpaka ndani ya kifua. Huyo ingia wewe usikia ule moto unavochoma ndani ya kifua. Na ubaya, innaha alaihim musada fi amadin mumaddad. Yani wewe fadhali wewe wachomeka ngaa huku umechomwa na umefungwa, umechomwa wachomwa na huku umefanya nini? Umefungwa. Na kile kipia ulofungwa nacho pia ni cha moto. Subhanallah, jamanini, ugomvi tu. Ya nini ugombane na mtu? Ya nini utete na mtu? Ya nini ukatane na mtu? Ya nini umdhulumu mtu? Lailatul Qadr itafute katika kuregesha dhulma. Lailatul Qadr itafute katika kuregesha uhusiano. Lailatul Qadr utafute katika kuondosha kibri. Lailatul Qadr itafute katika kutoa jeuri. Usijikue, usijigambe. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia tuweke kaida nzuri. Al-ithmu ma haka fi sadrik, kosa dhambi siku zote ni lile utakalokuhisi katika moyo wako si sawa. Wakarihta an yattali'a alayka ghairu, na ukawatukia watu wasikujue kama una tatizo lile. Tutafute Lailatul Qadri katika dhamiri, feelings, hisia. Sijui kizungu itaitwa nini dhamiri. Wajua kuna kitu kwa mwanadamu chaitwa dhamiri katika lugha ya Kiarabu, hisia, hisia halisi. Na siku zote hisia haidanganyi, hisia halisi haidanganyi. Wewe waweza ukamwona mtu yeye usimwamini bwana, na ukawa mkweli, na kweli ikawa ni kweli ile hisia yako uliyozungumza ni kweli. Na Qur'ani imethibitisha haya, yamekuja mara mbili katika surati Yusuf. Mara ya kwanza, wadakhala ma'ahu sijna fatayani. Nabii Allah Yusuf alipotiwa jela, aliingia jela na watoto wawili. Sisi sote twajua asli jela imewekewa watu gani? Wahalifu, na hakuna ingia jela ila, japokuwa yaweza kwamba wewe si mhalifu lakini ukabandikiwa uhalifu. Na mara nyingi jela nyingi wengi walioko hawastahiki na walioko nje ndo walikuwa wastahiki watiwe jela, hawatiwi. Sasa angalieni mifano, hela Nabii Allah Yusuf na kuingia jela mvapi na wa, lakini Mwenyezi Mungu alitaka kuweka mfano ili tuelewe kwamba hey, usitukue hukumu moja kwa moja ukasikia fulani uko jela. Mikitambo ile alikuwa anajua hivi. Jua kulianza Nabii Allah Yusuf alikuwa astahiki kutiwa jela? Alikuwa astahiki? Ni kweli alitiwa jela kwa yale yalosingiziwa? Na kuna wengi mfano wake yawafikia. Lakini uelewe kuna nyoyo zaelewa ukweli wa mambo. Wale watoto waliokuwa na jela na Nabii Allah Yusuf wakaota ndoto. Hatutaki kukieleza hichi kiswa kiko vipi vipi, tutaka kuelezea kwamba hisia hazisemi urongo. Wakaota ndoto, wameota ndoto wale waloota wakamjia Nabii Allah Yusuf wakamwambia, bwana, sisi tumeota kadhaa na kadhaa na kadhaa, hebu tufasirie hii ndoto. Inna naraka minal muhsinin, si twakuona wewe ni mtu mwema nko jela. Mwema huweko jela? Mimi wauliza nyinyi, mwema huweko jela? Mwema huweko wa? Wa msikia ule ye uko pale unawekeza huko, si unene hapa? Ye uko msikitini huwekeza kwingine. Mwema huweko wapi? Msikitini. Ingawa yani huweko msikitini kwa moyo wake, huwa moyo wake ni moyo wa msikiti, sio mwili msikiti. Moyo wa msikiti. Moyo wa msikiti ni moyo uliofungamana na nani?
Allah mwenye msikiti. Sasa wale vijana kama wamwambia bwana, wewe ingawa umetiwa jela, lakini sisi roho zetu hazikubali, inna naraka minal muhsinin. Mumeniona iye nyi hamuniui, tumeonana hapa jela tu sisi. Lakini haikubaliki kuwa wewe ni mbaya, haikubaliki kuwa wewe ni mkorofi. Hai. Lipi lilowapa nini? Hisia. Twende tena Nabii Allah Yusuf. Nabii Allah Yusuf akatoka jela, akajaliwa. Ujue mambo ya Mungu, angalia mipango ya Mungu. Mtu atoke jela ndo akiongozi, ndo mtawala, atawali nchi nzima, na alikuwa jela. Usijikatie tamaa, uko wapi? Usijikatie tamaa, wewe uko. Fal anbiya'u ra'ul ghanam wa qadul umam, mitume walianza kutunga mbuzi kisha wakawa mitume. Kwa CV gani? Kama walianza kuzaliwa kwenye majumba kina magavana manani manani hapa, walizaliwa maskini, walizaliwa katika familia haitambulikani kama itambulikanavyo familia nyingine, wakatunga mbuzi, baadaye wakawa mitume. Nabii Allah Yusuf ni huyu, alianza kuwa nani? Alifungwa, mfungwa, akamalizikia kuwa nani? Mtawala wa nchi. Na ule utawala hakwenda kwenye election, alitauliwa huko jela. Hoyo unaetea ni hoyo uko jela, huyo ndo afaa kusimamia. Subhanallah. Yaani mtu ataka kusimamia nchi atatafuta watu walioko bungeni, au sio? Mko na magereza, shimo la tewa pale, ndo wewe ndo utasimamia. Ni ukuwa bunge hufanya mikakati, hufanya mikakati yote kuonesha kwamba masha Allahu kana, alitakalo Mungu ndio hilo hilo. Haya, Nabii Allah Yusuf. Nabii Allah Yusuf amekuwa kiongozi, ndugu zake wamekuwa huya, akirudi Nabii Allah Yusuf akajua hawa ndugu zake, akamwambia bwana, nyinyi mna ndugu? Tunaye. Mbona hamuji? Babake ampenda. Sasa sikilizeni, mkiwa hamtokuja naye hakuna kupata chakula hapa. Mkitaka chakula lazima mlete ndugu yenu. Mimi nina shaka nyinyi humnyanyasa nyanyasa huyo. Tusikie habari. Ule ndugu yake baba na mama akaya. Yusuf akaona furaha kwa mambo mengi yalokwenda. Wale wakapewa chakula kwa furaha ya kumleta ule na wakazidishiwa. Baadaye Nabii Allah Yusuf kapangilia mipango kwamba ule ndugu yake abakie pale. Akaweka ile pishi ile ya kupimia, kile kipimo cha kupimia katika ule mfuko wa ndugu yake. Kisha jamaa waondoka, hey, mfalme amekosa mezani yake. Sisi hakuna alotukua. Sisi hatuyanena nyinyi mmetukua. Sisi tuwaambialo kwamba mfalme amekosa. Kama tangaza jamaa, viatu zangu haziko. Si mimi. Ndo wa kwanza huyo. Mimi sikukwambia wewe ndio umetukua. Mmenena mimi viatu zangu sizioni. Ukimuona mtu ameruka, ha? Si mimi. Kuna walakini hapo. Je, ikiwa ni nyinyi? Sema sharia ya kwetu, mtu akiiba ule mtu faa kukaa pale kwa ule alomuibia akamtumikia. Sasa ngojea kama nchi viongozi huiba, wabakie tena watuibie tena. Sharia ya kwetu hapa, aibao huwa ni mtumwa wa ule alomuibia, atapewa kazi. Huku kwetu atapewa cheo, kama alikuwa ni mbunge sasa atakuwa gavana haswa. Haula wala quwwata illa billah. Yes, kaanza kupekuliwa ngolio ya huyu ya huyu ya huyu mpaka ya mwisho akapatikana. Sitaki kwenda, kuna mazingatiwa sana hii, na iko siku Mungu atuweke hai, ikiwa tuko hai na tuko taifahamu wewe na hiyo tuko. Tutakuja kuelezea darasa ipatikanao katika Surati Yusuf. Wallahi jamanini, Surati Yusuf ni mfumo uliokamilika katika maisha ya mwanadamu, haswa maisha ya nyumbani. Mume kuishi na mke, mke kuishi na mume, baba kuishi na watoto, watoto kuishi na baba.
Ndugu na ndugu, namna ya kuishi, vipi kuishi na utawala, vipi kuishi na watawala, yani kiongozi vipi atakaishi na wafuasi, na wafuasi vipi atakaishi, mfumo kamili kwenye surati Yusuf. Ile kile kidude kapatikana kwa ule ndugu yake. Basi sasa hukumu mmeshatoa nyinyi wenyewe mapema kwamba apatikanao abaki. Tafadhali kwa hisani yako twakuomba, fakhudh ahadana makana, badali ya yeye mtukue mwingine. Alojepa ni huyu, tumwate mwizi tumshike mwingine, ni haki hiyo hata kwa Mungu? Please, tafadhali, inna lahu aban sheikhun kabir, babake mtu mzima, fakhudh ahadana makana, mtukue mmoja wake. Nyinyi hili ombi mwalileta kwangu kama nani? Hapa sasa, inna lanaraka. Angalia huku kule amesema inna naraka, huku inna lanaraka, manake sisi wallahi ni hakika twakuona wewe la minal muhsinin, ni katika wema sana. Wema nyinyi mmenitia kwenye shimo, nyinyi mmetaka kuniua. Tumeyafanya yote yale, lakini dhamiri twajua wewe ni mtu mzuri. Mimi nimewafanya uzuri gani? Dhamiri, dhamiri, dhamiri haidanganyi. Kwa hiyo wewe Lailatul Qadri itafute kwenye dhamiri yako, haya uyafanyayo, haya matendo uyafanyayo, ni kweli Mwenyezi Mungu aradhi nayo hii hali ya wewe unaoishi, Mungu airidhia? Kabla kwenda kuitafuta misikitini, waweza ukaitafuta pale pale nyumbani kwako. Hatukwambiwa sisi Lailatul Qadri kaitafuteni misikitini. Mtume alisema tu taharau, tafuteni Lailatul Qadri katika kumi la mwisho, lakini hakutuambia tafuteni misikitini. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie tuipate, lakini haina kazi, ni nyepesi sana, lakini yataka kuwa ukweli na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Fasani'ul ma'rufi taqi masari'as su, kutenda wema huondosha matatizo mabaya. Wema, utendaji wema hukusababisha wewe kuondosha matatizo mabaya. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Naam, mwenye suala.